Sasa tutakwenda kuangalia kitabu cha Zaburi. Na Zaburi tunasema ni maombi ya wana wa Israeli, na pia yanaweza yakawa ni maombi yetu. Zaburi ni nyimbo na inakuwa tofauti kidogo na maandiko mengine. Kwa sababu kitabu cha Zaburi ni watu wanamwandikia Mungu au wanaeleza juu ya Mungu, sio Mungu ambaye anakwenda kuwaeleza watu. Unaona, kwa hiyo kwa njia hiyo sio mafundisho ya Mungu kwetu kwamba kama vile unabii tumepitia katika vitabu vya unabii sasa hivi, na pale tuliona kwamba ni Mungu ananena kupitia watu kwa njia ya maono fulani na unabii, na anajaribu kuwasiliana na sisi. Hapa ni watu wanamshukuru Mungu, ni watu wanaongea na Mungu, ni watu wanamlaumu Mungu, ni watu ambaye wanakasirika na wanafurahia Mungu. Kwa hiyo kwa namna moja tunaweza tukasema kwamba sio doctrines, sio kanuni za kufuata, lakini inatufundisha mengi sana juu ya uhusiano kati ya wanadamu na Mungu. Na inatufundisha mengi juu ya Mungu kwa sababu kama ni sawa kumwambia Mungu kama vile hao watu walikuwa wakimwambia, na Mungu amekubali iwekwe ndani ya Biblia yetu, inaonekana kwamba Mungu anaturuhusu kumweleza hali halisi jinsi tunavyohisi. Na hiyo ni fundisho kubwa sana. Na tutakapokwenda kuangalia baadhi ya Zaburi na jinsi hao watu wanavyoongea na Mungu, kwa kweli tunaweza tukajifunza kwamba Mungu anataka ukweli wetu. Kama unaona kwamba umepatwa na magumu na moyo wako unahitaji kumwaga ile hasira au ule huzuni wako, ni sawa mbele ya Mungu unaweza ukamweleza jinsi ilivyo. Hiyo ni anaweza akakusaidia, tuseme hata kuhukumu hapo hapo, hata kuangamiza hapo hapo, anakuruhusu kueleza yale ulionayo ndani ya moyo wako. Kwa hiyo tunaposoma Zaburi tunaweza tukasaidiwa katika kusema mbele za Mungu na tunapata kutafakari njia zake. Kuna Zaburi ambazo labda hazina maana sana kwetu tunapozisoma. Tutasoma sehemu moja, Zaburi 137 na mstari wa 8 na 9. Na hiyo inasema hivi: E Babuloni, utaangamizwa. Heri yule atakayekulipiza mabaya uliyotutendea. Heri yule atakayewatwaa watoto wako na kuwapondaponda mwambani. Sehemu kama hiyo labda haitatuhusu sana kwa sababu ni hali ambayo ilipita katika historia. Labda inaweza ikatuhusu kwa njia ile kwamba wakati mwingine, wakati tunafanyiwa mabaya, tunaweza tukamweleza Mungu hisia zetu juu ya hayo. Tukienda Zaburi 23, nafikiri karibu wote tunaifahamu, na hiyo kidogo ni Zaburi ambayo ni rahisi kuipokea. Ni Mwenyezi Mungu ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Hunipumzisha kwenye malisho mabichi, huniongoza kando ya maji matulivu, na kurudishia nafsi yangu nguvu mpya. Huniongoza katika njia sawa kwa hisani yake, na kuendelea. Ni Zaburi ambayo ni rahisi kuipokea, ni rahisi kukaa na kuifikiria, na ni rahisi kukubaliana nayo. Zaburi zingine zinaeleza shida ya mwandishi, zingine zinaelezea juu ya historia ya Israeli. Kuna Zaburi zinazoinua watawala, wafalme wa Israeli, na kuna aina mbalimbali za Zaburi, na kuna njia mbalimbali ya kuweza kuzitumia katika maisha yetu, na kuna mafundisho mbalimbali ambayo tunaweza tukayatoa, na tutajaribu kuangalia namna ya kutumia na namna ya kuweza kufahamu Zaburi hizo.
Kwa hiyo kuna vielekezo ambayo tutakwenda kuviangalia tunapofundisha juu ya namna ya kusoma Zaburi. Kwa hiyo kitu ambayo tunaweza tuseme mambo manne ambayo yanaweza kutusaidia ni kufahamu asili ya hiyo Zaburi, kwa nini ipo, ilikuwa ikihusu nini, aina yake, kuna aina mbalimbali za Zaburi, muundo wake, jinsi ilivyotengenezwa katika muundo wake, na kusudi ya hiyo Zaburi. Nilisema kulikuwepo zingine za kumuinua kwa mfano mfalme. Kwa hiyo kusudi lake ilikuwa kumuinua mfalme. Namna ilivyoundwa inatusaidia, ni aina ni ya hukumu, ni ya baraka, ni ya furaha, ni ya nini. Okay. Kwa hiyo na hiyo inatusaidia tunapojaribu kufahamu na kuelewa Zaburi fulani. Ni muhimu pia kufahamu kwamba Zaburi ni mziki, ni nyimbo. Na nyimbo mnafahamu kwamba wakati mwingine wanaotunga nyimbo wanahitaji kuweka maneno yaweze kuimbwa na pia yawe rahisi kukalili, kusudi mtu akisikiliza wimbo fulani anaweza kawa anaendelea kuuimba hata akiwa peke yake. Ndo kazi mara nyingi ya nyimbo, na watunzi wanapenda wimbo wao uweze kuingia katika akili za watu. Kwa hiyo ni kama inatumia njia ya kupitia moyoni kuingia akilini. Kwa hiyo unatumia hisia, tunasema hisia za moyoni. Tunajua kwamba hapa hiyo ni pampu tu ya damu ndani ya moyo, lakini tunaita moyo. Yaani ile hali ya ufahamu yetu ambayo inafungua hisia zetu, inatuweka wazi kuanza kufikiria, halafu kuingia katika akili yetu na kutuletea ufahamu fulani. Kwa hiyo hiyo ni kama lugha inayotumika kwa kugusa mtu apate hisia za kupenda na kufahamu kitu fulani. Na hiyo sio kitu ngeni, inatumika hata leo tunapoimba. Kuna nyimbo ambayo unapoanza kuimba inakugusa moyoni moja kwa moja. Wanaohubiri wanatumia mbinu hizo uguswe, uanze kujifungua na kuelewa ule ujumbe kwa njia nyingine. Kwa hiyo ni mtindo, na Zaburi zinatumia mbinu hizo kusudi kutufikia na ule ujumbe na ufahamu ambayo unataka kutupatia. Tunapofafanua Zaburi na tunapojaribu kuelewa, tujue kwamba ni mashairi pia, ni nyimbo pia. Kwa hiyo si kama nyaraka. Nyaraka unapokwenda kuangalia, unaweza kuangalia ule mpangilio na unafahamu hapa kuna mwelekeo fulani na unaweza ukaelewa ni nini, ni fundisho fulani inayokuja. Lakini katika mashairi, katika nyimbo, vitu vinarudiwa, vitu vinafanywa hivi, kuna mitindo ya kutumia wakati unapotengeneza wimbo wako. Na hapo zaidi ni kuangalia ile point, yani kuna nini inakusudiwa, sio kuangalia neno kwa neno kinaganaga na kutafuta tafsiri yake, isipokuwa kuna kitu kinataka kutuelekeza katika ufahamu fulani, inataka kutuelekeza katika kutufundisha kitu fulani, na hiyo ni kitu tunachokitafuta katika Zaburi. Na tuliposoma juu ya manabii na jinsi walivyokuwa wakileta maneno yao, maana pia wao walitumia ushairi wakati mwingine walipokuwa wakitoa ujumbe wao. Kuna kitu ambayo tuliita maneno ambatani zilizo sambamba. Na hapa ni kwamba kuna kitu kinajenga juu nyingine, sentensi moja inajenga juu ya sentensi nyingine, lakini inasema kitu kimoja. Na tukiangalia Zaburi 19 kuna sehemu inasema hivi: mbingu za hubiri utukufu wa Mungu, na anga litangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Hiyo imeandikwa kwa njia ya mashairi. Kama tungeiandika katika nathari au prose, ingekuwa hivi: Mungu amejidhihirisha katika umbo lake hasa katika sayari. Mungu amejidhihirisha katika umbo lake hasa katika sayari. Hapa tumesema Mbingu za hubiri utukufu wa Mungu, na anga litangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Unaona, ni njia mbili ya kuelezea kitu kimoja. Tunapoingia katika mashairi, tunapoandika katika utunzi wa nyimbo, kutumia nathari ni kama haileti sana. Ndio maana tunatumia njia nyingine ya kuandika, na tunapotumia hiyo njia nyingine lazima tuelewe kwamba ni njia nyingine ya kuleta mafundisho fulani. Kwa hiyo tunapoona Zaburi 19 na mistari za mwanzo zinaeleza kitu kimoja, zinaongeza ufahamu na maelezo, lakini zote ziko katika kunena ujumbe mmoja. Kwa hiyo hiyo ni vizuri kuwa nayo unaposoma Zaburi na unapojaribu kufahamu kuna nini kinacholetwa kwako pale. Na tafuta point, tafuta ile point inanieleza nini juu ya Mungu Zaburi hiyo. Na Zaburi unahitaji kuisoma mwanzo hadi mwisho. Zaburi, kama ni Zaburi ya kwanza unaisoma mwanzo mpaka mwisho, alafu ndio unaiangalia. Sio kwamba unahitaji kusoma Zaburi ya kwanza na ya pili na ya tatu. Katika nyaraka inabidi usome kitabu, hapo unahitaji kusoma Zaburi mwanzo mpaka mwisho, okay? Kwa hiyo hapa ni tofauti kidogo. Kama nilivyosema, Zaburi ni mashairi ya mziki na mziki unaandika kwa njia maalum. Huwezi kusoma kwa mfululizo kama sheria au hadithi au barua. Kusudi ya kuandika kwa njia hii ni kwamba mwandishi hapa analenga hisia na anajaribu kukugusa kwa namna fulani. Hailengi akili moja kwa moja. Inaanza katika hisia na inakupa ile ufahamu wa kiakili. Kwa hiyo unavyoitikia haihusiki na ukweli au ufahamu wa kiakili. Kwa hiyo unapo kwanza tuseme hivi, kwa upande wa muziki ujue kwamba wanapoanza kupiga vifaa vya muziki tayari wameanza kukupata, kukunasa katika kile kitu. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa aina fulani ya muziki, unapousikia tu tayari ni kama vile wewe mwenyewe unabadilika na unapata moyo na hamu ya kupata zaidi. Unapoanza kusikia zile nyimbo, maneno yanajenga ile kitu, na mwisho unapata ile story na ufahamu fulani. Unapata kujua kitu ambaye labda haukujua. Na hiyo inatumika katika nyimbo zote, kama ni za kanisani, lakini hata kama nje ya kanisa. Na tunaona kwamba ni kitu kimoja ambaye inaweza ikatugusa na ikatupata kwa njia ambayo maelezo mengine au mafundisho kwa njia nyingine isingeweza kutupata. Kwa hiyo Zaburi zinatuletea mafundisho, lakini sio msingi wa kutumia wakati tunajenga kanuni zetu. Kwa hiyo tunapoangalia Zaburi, tunaweza tukaona kwamba tunaweza tukairuhusu iende nje labda ya mafundisho au ya mazoea yetu ya kile kilicho sawa, kwa sababu hayana uzito ule wa mafundisho. Doctrine, tuseme tukiingia katika nyaraka na tukisoma juu ya kitu fulani ndani ya nyaraka, ni kama kanuni tunajifunza, hivi ndivyo inatakiwa kuwa Mkristo. Na hapo ni muhimu sana iwe imeandikwa moja kwa moja kama ilivyo, kwa sababu ndio ndivyo tunavyoichukua mafundisho kama yale, ambapo katika ushairi au katika nyimbo hata ikielezea kitu ambayo tuseme, si kuna wakati inasema kwamba miti zinarukaruka. Imewahi kutokea kweli? Umewahi kuona miti inarukaruka? Au sijui nini nafanya nini, nini nafanya nini? Yaani kuna picha ambayo si ukweli halisi, isipokuwa inatuelekeza kwenye hali fulani. Katika makanisa ambayo mimi nimekuwa nikiwemo kwa Afrika, kuna wimbo mmoja ambayo tunasema mwamba ni Yesu mwamba. Lakini hatuna maana ya kusema kwamba Yesu ni jiwe. Tunapenda kusema kwamba Yesu ni imara. Yeye ni kitu cha kutegemea. Neno mwamba inatoa tafsiri kwamba kubwa zaidi kuliko kama tungetumia neno ambayo sio picha. Unaona? Ambapo katika science ukisema mwamba, mwamba ni mwamba. Na Na inabidi ufafanue useme kwamba ni mwamba wa aina gani. Hiyo ni science. Lakini tunapoingia katika nyimbo, tunapoingia katika eneo la mashairi, mara nyingi tunatumia jambo fulani, picha fulani, kitu fulani kwa kuelekea katika ufahamu fulani. Kwa hiyo hiyo inatufundisha kwamba Yesu ni imara, Yesu ni kitu cha kutegemea, Yesu ni kitu ambayo unaweza ukaiamini, na si kitu, yeye sio kitu kinachoharibika, sio kitu ambayo kinadumu kwa muda mfupi. Yote hayo ni ukweli wa mwamba, lakini Yesu si jiwe. Unaona? Kwa hiyo kwa upande mmoja tungeweza kusema kwa hiyo mwamba ni Yesu, mwamba ni uongo mtupu. Kisayansi ni uongo mtupu kwa sababu yeye si mwamba, yeye ni Mungu, si ndio? Lakini katika tafsiri yake na kule jinsi tunavyoelewa moja kwa moja inatufundisha ukweli nyingi juu yake. Unaona? Kwa hiyo ndio njia hiyo inayotumika wakati tunaingia katika mambo ya nyimbo, mambo ya mashairi. Katika Zaburi 51:5 mwandishi anasema hivi: tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu au katika dhambi. Hiyo haisemi kwamba ni dhambi kuzaliwa, wala haisemi kuwa mama yake alikuwa mwenye dhambi kwa vile alipata mimba. Haihusiki na dhambi wa urithi. Kusudi ya huyo aliandika ni kwamba anapenda kujitambulisha kama mwenye dhambi. Unaona, anasema alizaliwa katika dhambi. Labda wewe na mimi kama tungechukua, okay, labda ilikuwa ni mimba nje ya ndoa au ilikuwa ni nini, lakini yeye unahitaji kufahamu anachotaka kukuambia. Anatumia lugha fulani kwa kuelekeza kwenye hali fulani. Na hivyo ndivyo Zaburi zinavyokwenda na ndivyo tunavyohitaji kuzitumia na kuzitafsiri na kuzielewa tunapozisoma.